Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ningependa kwa mara nyingine kuweza kuchukua fursa hii kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba amekwenda kunijalia mimi na wewe kufikiwa na siku tukufu kama hini na akatuwezesha kufika katika msikiti kama huu kwa lengo la kuweza kutekeleza kusimamisha swala ya Ijumaa. Tusemeni alhamdulillah. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, niweze kuchukua fursa hii nikiwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani ndiyo mafanikio ya binadamu. Pale utakapokuwa wewe ni mchaji Mungu, basi utakuwa umeweza kufanikiwa katika maisha yako ya duniani pamoja na ya kesho akhera. Mada ambayo kwamba nitaizungumzia ni Anna Laki Hadha. Hii ndio mada ambayo kwamba insha Allah nitaweza kuizungumzia siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Al-Qur'an anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya almihrab wajada 'indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha. Ndugu zangu, aya kama hii kabla sijakwenda kuitafsiri ni kwamba inatufundisha tabia, inatufundisha akhlaq, na ndio utaona hapa aya hii imekwenda kumtaja Nana Maryam, namna alivyokuwa akiishi, namna tabia yake ilivyokuwa alikuwa nayo katika maisha yake. Kwa hivyo nimechagua mada hii na nimesoma aya kama hii ili tupate kumwiga mama kama huyu ambaye kwamba alikuwa na akhlaqi iliyo njema. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, akampokea Mola wake biqabulin hasan, yani amemuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akapokea maombi. Wa ambataha nabatan hasana, na akamlea kwa malezi yaliyo mazuri. Na Maryam amelelewa na Zakaria. Wakafalaha Zakaria, na akamlea Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab. Sasa siku moja Nabii Zakaria ameingia katika mihrab, sehemu aliyo na Maryam, akamkuta wajada indaha rizqa, akamkutana na Maryam yuko na chakula ama yuko na riziki ambayo kwamba yeye Zakaria au Nabii Zakaria ambaye kwamba anamlea, hakumpelekea chakula kama kile. Sasa akenda akamkuta kuna chakula kama kile. Hapo kuna mafundisho. Mathalan, wewe uko na kijana chako ambaye kwamba wamlea, ama watoto wako unaowalea, manake wale ni vijana wako ambao kwamba wanakutegemea wewe katika kila jambo, kula kwao, kuvaa kwao, yani kila jambo lao wanakuangalia wewe kama mlezi wa nyumba. Na endapo watafanya jambo ambalo kwamba halistahiki, ni jambo baya, una haki ya wewe kuwauliza, una haki ya wewe kumuuliza huyo mtoto wako ama yule ambaye kwamba wamlea, mbona umefanya hivi? Ili aingie katika mstari ulio sawa, aingie katika tabia ambayo kwamba ni nzuri, yani katika akhlaq unaotakaniwa, basi ni wewe uwe unamchunga chunga yule mlezi wako, yule unayemlea mtoto wako. Sasa hapa Nana Mariam anaulizwa na Nabii Zakaria baada ya kwamba ameenda akamkuta yuko na chakula, wakati chakula kama kile hakumpelekea yeye. Anasema qala ya Maryam, Nabii Zakaria akasema, ewe Maryam, anna laki hadha, umekichukua wapi chakula hiki? Umekipataje chakula kama hiki? Kwa hivyo hapo tuna mafundisho makubwa sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu sisi pia ni walezi, tunao watoto ambao kwamba tunawalea. Lazima tuisome Qur'ani na tuige, tupate mafundisho katika Qur'ani na tuwe ni wenye kuitumia Qur'ani kama hii. Tusiwe tunaisoma tu Qur'ani halafu tukaiacha kwenye swafa. Lazima tuitendee kazi, kwa sababu kwa kuwa tunao watoto, usikubali mtoto wako au yule unayemlea afanye jambo yani vile anavyotaka yeye. Lazima aende kulingamana na vile ambavyo kwamba yatakaniwa. Leo tuna vijana wa kiume, tunao vijana wa kike, lakini maal asafi ni kwamba vijana kama hawa tunakwenda kuwalea kwa malezi ambayo kwamba hayastahiki, hayafai. Ndio maana leo wanatupanda kichwa, wanawatukana wazazi wao, wanawatukana watu wazima ambao kwamba wamewazidi umri, kwa sababu hatuwalei vile inavyotakaniwa. Leo kijana wako yuko tayari ende akakeshe usiku, halafu arudi usiku, anakubishia mlango, pengine ni saa 6, saa 7, na usijue kwamba kijana kama huyu ameenda sehemu gani, ametoka wapi, na alikuwa akifanya kitu gani, hujui. Sasa anakuja usiku anakubishia, nifungulie mlango, na wewe kwa kuwa ndio mlezi wake, ndiye babake, uko tayari kumfungulia kijana kama yule, na usimuulize kuwa umetoka wapi. Na kubwa zaidi pengine ni msichana, mtoto wa kike. Mtoto wa kike ataka alelewe, achungwe, lakini leo mtoto kama huyu pia atatoka, atafanya lile atakalolifanya, na atakuja nyumbani usiku wa manane, na akikubishia utamfungulia mlango na usimuulize ya kuwa umetoka wapi. Ama pengine akawa anamiliki kitu, mfano tuseme ni simu, smartphone, na wewe ndiye mzazi ambaye kwamba wamnunulia kila kitu, mavazi yake, kula kwake, kuja mnunulia smartphone, simu kubwa, lakini ako nayo, ameimiliki, ako nayo ndani ya nyumba. Pengine hata wewe mwenyewe mzazi hauna simu kama ile, lakini hakuna hata siku moja ambapo kwamba umemkalisha chini ukamuuliza, hii simu umechukua wapi na mimi sijakununulia. Mambo kama haya ndugu zangu Waislamu yapo. Kwa hivyo lazima tuwaulize vijana wetu, ili tukitaka yani wale vijana wawe na akhlaki iliyo nzuri, basi kila hatua tuwe tuko nao, kila wanalolitenda tuwe tunawafuatilia. Kwa hivyo qala ya Maryam anna laki hadha, alipomuona nana Maryam kuna chakula, akamuuliza chakula kama hiki Umekipata wapi? Qalat, Nana Maryam akasema, huwa min indillah, chakula hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi, hakika ya Mwenyezi Mungu humruzuku mja wake pasina hisabu. Mwenyezi Mungu akipitisha kuruzuku, basi atakuruzuku. Kwa hivyo chakula kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya ni majibu ambayo kwamba anamjibu Nana Zakaria. Kwa nini yatokee haya? Pia kuna funzo hapo, ndugu zangu Waislamu. Nana Mariam kwa akhlaki ambayo kwamba amelelewa nayo, kwa takwa ambayo kwamba alikuwa nayo, ndio ikafikia hadhi ya kwamba yeye aruzukiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, analetewa chakula kinashushwa na anakula chakula kama kile. Qala ba'dhu almufassirin, baadhi ya wafasiri Qur'ani anasema anna Zakaria kana idha dakhala ilayha almihrab wajada indaha min arrizqi fadlan amma kana yaatiha bihi fi tilka alayam. Yani ni kwamba Nabii Zakaria anapoingia katika mihrab, yasemekana kwamba alikuwa akimkuta na chakula ambacho kwamba ni kizuri zaidi, chakula ambacho kwamba hakipatikaniwi katika msimu kama ule, kwa sababu Ibn Abbas tafsiri asema wajada indaha al-inaba fi ghairi hinihi, yani anampata anakula chakula ambacho kwamba katika msimu kama ule hakipatikaniwi. Mfano katika matunda yetu maembe, maembe huwa kuna msimu wake, sio kila, yani kila msimu, si mwaka mzima, yani kuna maembe huwa kuna msimu maembe yanapatikana, halafu kuna msimu huwa yanakosekaniwa. Sasa yeye amepatikaniwa anakula matunda ama anakula chakula ambacho kwamba msimu kama ule hakipatikani. Wajada indaha min arrizqi fadlan amma kana yatiha bihi fi tilka alayam. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wajada indaha fakihata ashitai waqta al-dhiqi wa bil aks. Katika riwaya nyingine ni kwamba anapatikaniwa ama amempata akiwa yuala matunda ambayo kwamba yanapatikana msimu wa kusi wakati wa kaskazi au kinyume chake. Kwa hivyo hiyo ndio hali aliyokuwa nayo Nana Mariam, na ni kwa sababu ya akhlaq, malezi ambayo kwamba amelelewa na takwa ambayo kwamba alikuwa nayo, kwa sababu takwa au tabia nzuri ndio inampelekea mtu kupata nini? Kuwa na ile takwa. Tabia nzuri, akhlaki njema ndio inakupelekesha wewe ama inakupelekea wewe umjue Mwenyezi Mungu, uwe na akhlaki ambayo kwamba ni nzuri. Ndio utaona pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile alipoulizwa ni jambo gani ambalo kwamba litamuingiza mtu katika pepo au ni mambo gani, Mtume akasema taqwallahi wa husnul khuluqi, ni kuwa mchaji Mungu na tabia iliyo nzuri, kumaanisha kwamba uchaji Mungu na tabia nzuri ni vitu ambavyo kwamba huwa vinakuwa pamoja. Unapokuwa wewe ni mchaji Mungu, basi vile vile tabia yako pia inakuwa ni nzuri. Haiwezekani kwa wewe ni mchaji Mungu halafu na tabia mbaya, watukana, waiba, bado hujakuwa mchaji Mungu. Mtu anapokuwa mchaji Mungu lazima pia akhlaq yake iwe ni nzuri. Kwa hivyo Nana Mariam alikuwa na akhlaq, amelelewa malezi yaliyo mazuri, na vile vile akawa Ni mchaji Mungu, ndiyo maana akawa analetewa chakula kama hiki. Qala laha Zakaria anna laki hadha, ndio na Nabii Zakaria akamuuliza anna laki hadha, chakula hiki umekichukua wapi? Hili ni suala ambalo kwamba twafaa sisi tuwaulize wale tunaowalea, wale ambao kwamba twawasimamia katika maisha yao, kwa kila hatua ama kila jambo ambalo kwamba wanalifanya. Na katika kuuliza zipo faida ambazo kwamba zinapatikaniwa. Wa faidatuhu tahqiqu mas'alatin kadha wajtinabu amma fi sakhti llahi ta'ala. Miongoni mwa faida ambayo kwamba utakwenda kuipata ni kule kujiepusha, usije ukaingia katika hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa kuwa wewe ndio masul wa kijana kama yule ama huyo unayemlea, lolote litakalofanyika atakalolifanya, wewe ndio utakuwa nani? Utakuwa ni masul. Kwa hivyo lazima uwe uko macho katika suala kama hili. Tukisoma katika hadithi kutoka kwa Abi Barara Nadlata ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema haitapita ama hautapita unyayo wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Yaani ni kwamba hakuna mtu ambaye kwamba atapita kuelekea katika pepo isipokuwa kuna mambo ambayo kwamba ataulizwa, na mambo yenyewe ni mambo manne. An umrihi, kutokamana na umri wake, namna gani ameutumia umri kama ule. Yaani ulipokuwa katika maisha ya duniani umri wako umeutumia kivipi? Hilo ni jambo la kwanza. Wa an ilmihi, na kutokamana na ilmu yake, fima faala fihi, umeifanyia kitu gani? Kwa sababu yawezekana ukawa unayo elimu, lakini elimu kama ile hukuitumia katika mambo ya kheri. Na bora ya elimu ni wewe uwe umesoma elimu kama ile na uwe ni mwenye kuwafundisha wenzako, ama yale ambayo kwamba umeyasoma uwe unayatendea kazi. Sasa utaulizwa, je, elimu yako uliifanyia kitu gani? Wa an malihi min aina iktasabahu, na kutokamana na mali pia utaulizwa, mali uliokuwa nayo, mali ambayo kwamba wamiliki, umeichuma vipi hiyo mali? Utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Wa fima anfaqahu, na hiyo mali umeitoa kivipi? Ndiyo, yawezekana kwamba unayo mali, Mwenyezi Mungu amekujalia uko na mali, lakini katika kuitoa kwako ukawa umeitoa kwa njia ambayo kwamba haistahiki, umeitoa katika mambo ya kidunia, mambo ambayo kwamba ni ya kipuuzi. Na jambo la mwisho utaulizwa, wa an jasadihi, na kutokamana na mwili wake.
Yani vipi umeoza ama umemalizika mwili wako, umeondoka vipi mwili wako katika ulimwengu? Na hadithi ambayo kwamba amepokea al-Imam At-Tirmidhi. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu kama huyu ataulizwa na Mola haya yote ambayo kwamba ataulizwa, vipi wewe usimuulize kijana wako ambaye kwamba wamlea kwa matendo ambayo kwamba anayafanya? Kwa sababu kuharibikiwa kijana kama yule ni kwa sababu ya malezi yetu tunayowalea, kwa sababu ya kuacha rebe. Lakini lao tutafuata mafundisho ya Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi vijana wetu watakuwa na malezi ambayo kwamba ni mazuri, malezi ambayo kwamba ni ya kuigwa. Fakullu man lahu imama ya ummu nasa au usratin au ghairihima faqad dakhala fi hadithin, kila ambaye kwamba ni kiongozi ambaye kwamba anaongoza watu au tuseme ni familia kule nyumbani, kwa sababu wewe ukiwa ni mzazi nyumbani kwako ni kiongozi juu ya watoto wako, au ghairihima, au wengine viongozi ambao kwamba ni wengine, faqad dakhala fi hadithin, hakika ameingia katika hadithi kama hii inayosema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji na nyote nyie mtaulizwa kutokamana na kile ambacho kwamba mulikuwa mkikichunga. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ili tusije tukaulizwa, maanake sisi sote ni wachungaji, haswa katika watoto wetu, basi tuwalee kwa malezi ambayo kwamba yanastahiki. Alimamu ra'in wa huwa mas'ulun, imam pia naye ni mchungaji, atakwenda kuulizwa. Warajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanamume pia naye ni mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa kutokamana na familia yake, namna gani ameilea. Wal mar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha, na mama pia kule nyumbani pia naye ni mchungaji katika nyumba ya bwanake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, pia naye atakuwa ni mwenye kuulizwa. Kwa hivyo sote ni wachungaji na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile mafundisho kama haya tumekwenda kuyapata kutokamana na mitume wa Mwenyezi Mungu pamoja na ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wao wakiuliza, hawajifanyii mambo hivi hivi, walikuwa wakiuliza. Hata mara moja hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika nyumbani kwake, ikawa kuna bwana mmoja amemletea tunu, zawadi ya maziwa. Alipofika akayaona maziwa kama yale na akauliza, maziwa haya umeyapata wapi? Yametoka wapi maziwa kama haya? Kwa hivyo lazima tuwaulize vijana wetu, ikiwa kweli sisi tunataka wawe na akhlaki iliyo njema, basi kila hatua, kila jambo wanalolifanya lazima tuwaulize. Vitu wanavyokuja nyumbani, wanavyokuja navyo majumbani kwetu, tuwaulize vitu kama hivi wamevipata wapi, wakati wewe mlezi hujawahi kuwanunulia vitu kama vile.
Vile vile ndugu zangu Waislamu, faqad thabata hadithu an Abi Sa'd al-Khudri radiyallahu anhu, imethubutu hadithi kutoka kwa Abi Sa'd al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Jaa Bilalun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bitamrin baraniyin faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min aina laka hadha. Alikuja Bilal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na tende ambayo kwamba ni nzuri. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumuuliza Bilal, min aina laka hadha, umezipata wapi hizi? Qala Bilalun, Bilal akasema kana indana tamrun radiyun fabi'tu minhu sa'aini bisa'in liyat'ama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa na tende ambazo kwamba zimeiva sana, yani zimekuwa rojorojo. Sasa tende kama zile mimi nikaziuza kwa kubadilishiana sa'aini bisa'in, kwa pishi mbili kwa moja, liyat'ama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yani zile ambazo kwamba zimeiva sana ni pishi mbili, lakini hizi ambazo kwamba ni nzuri ikawa ni pishi moja. Ni kwa sababu zile zimeiva sana, yani zaelekea kufanyaje? Kuharibika. Ndio akapata mbili, yeye akachukua ile pishi moja ambayo kwamba ni nzuri, kwa sababu anayepelekewa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipoulizwa akajibu kwa kusema hivyo, faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam inda dhalika, Mtume aliposikia hivyo akasema awah awah, ainu riba, ainu riba. Hii ni sampuli ya riba, kwa sababu wamebadilishana. Yule ni kilo, tuseme mfano kilo mbili kwa kilo moja, haitakikaniwi katika dini. Ndio akamwambia hiyo ni sampuli ya riba. Kama asingeuliza, je, angejua? Angeyajua haya na mafundisho kama haya, je, Bilal naye angejua? Kwa hivyo ni lazima tuulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Bilal hapa, na ikagundulika kwamba tende kama hizi zimetokamana kwa njia kama hii. Akaendelea kumwambia walakin, kwanza alimwambia la tafal, usirudie tena kufanya hivyo. Walakin idha arata an tashtariya faba'i tamra bibai'in akhar thumma ishtari bihi, ukitaka kufanya hivyo uza zile tende, halafu ile hela ile pesa ambayo kwamba umeimiliki nenda kanunue tende zingine. Kwa hivyo hapa tunamkuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Bilal bin Rabah, na mifano kama hii iko mingi sana, lakini tumalizie kwa kumtaja Sayyiduna Aba Bakrin, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Fi hadithi na Aisha radhiyallahu anha qalat, na Aisha sema kana li Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ghulaman, Sayyiduna Bakar alikuwa na kijana, yukhriju lahu al-kharraj wa kana Abu Bakr yaakulu minhu min kharajihi fajaa yawman bishay'in, alikuwa na kijana na kijana kama yule alikuwa akimletea mazao, na Sayyiduna Bakar alikuwa kila mazao kama yale yale anayokuja nayo huyu kijana. Sasa siku moja alikuja na kitu, faakala minhu Abu Bakr, Sayyiduna Bakar akala, na yasemekana ilikuwa ni tende. Faqala lahu alghulam, Atadri ma hadha? Yule kijana akamuuliza Sayyiduna Abu Bakrin, je, wajua kimetoka wapi hiki? Yani Sayyiduna huyu kijana amuuliza Sayyiduna Bakar. Ilikuwa sawa Sayyiduna Bakar amuulize, lakini ye alipopelekea tu moja kwa moja akachukua akawa anakula, na huyo amejua, amezoea kwamba Sayyiduna Bakar yule kijana anapomletea Sayyiduna Bakar huyo amuuliza umekipata wapi? Ikabidi sasa amuulize baada ya kuwa Sayyiduna Bakar hakumuuliza. Faqala Abu Bakr ma huwa? Sasa ndio akakumbuka, haya, umekipata wapi chakula kama hiki? Faqal kuntu takahantu lil insani fil jahiliya. Yule kijana akamjibu Sayyiduna Bakar, nilikuwa nikifanya uganga wakati au zama za ujahilia, miaka ya nyuma huko kabla sijasilimu, nilikuwa mganga. Wama ahsanul kahana, wala si kwamba ni mganga mzuri, yani ni wale matapeli. Watu sampuli hiyo wako katika maisha yetu, yani mtu anajifanya kuwa ni tabibu wakati si. Sasa naye pia alikuwa anatibu tibu, lakini ilikuwa hana ujuzi. Illa inni khada'tuhu, isipokuwa mimi nilikuwa nikikhadaa, nikifanya khadaa. Falaqiyani, sasa nikakutana na bwana mmoja, faatani lidhalika, akanipatia hizo tende. Hadha alladhi akalta minhu, hiyo tende ambayo kwamba hizo tende ambazo kwamba ulikuwa umekula, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba alifanyia matibabu kisha akamwahidi kwamba nikikutana na wewe nitakupa zawadi. Sasa akaenda akakutana naye na kweli akafanyaje? Akampa. Sasa kile alichopewa yule kijana akaja nacho moja kwa moja mpaka kwa Sayyiduna Bakar akampa. Faadkhala Abu Bakr yadahu fiqaa kulla shay'in fi batnihi. Sayyiduna Bakar aliposikia hivyo ya kwamba chakula hiki kimetokamana na utapeli ama uganga, na baada ya kuwa tayari ashakula, akatia kidole chake ama vidole vyake, akawa ni mwenye kujitapisha kilichokuwa tumboni mwake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima katika wale ambao kwamba tuwasimamia, wale ambao kwamba tunawalea, tuwaulize kutokamana na yale mambo ambayo kwamba wanayafanya ama vitu ambavyo kwamba wanakuja navyo wakati wewe hujamnunulia, na wewe ndiye unamvisha, wewe ndiye unamlisha, lazima uulize. Pengine kitu kama kile amekiiba, wewe huna habari. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa ila huna aqul lakum assalamu alaykum wal afwa minkum. Assalamu.